Za kunguni viroboto. Sasa ningekuwa namuomba kwa sababu yeye kimemshinda, aje nikabidhi mimi semaji la kimataifa. Sasa vile sio msemaji wa kimataifa wa CAF. Yule ni msemaji wa kina Mwakalobo aka Simbilisi. Sasa kile spika nakiomba mimi sasa anigee. Mimi nitakuwa natangaza kama ifuatavyo. Kuelekea mechi za hamasa nitakuwa natangaza pale sasa. Nanunua pesa mbovu na Simba chakavu. Mimi naona itapendeza zaidi. Kwa hiyo mwambieni Ahmed Ally, kile spika nakihitaji kweli kweli mimi. Nanunua pesa mbovu na Simba chakavu. Kwa hiyo nigee mimi. Kwa hiyo niwaambie
Unapiga hiyo mtani.
Kwa sababu sasa hivi anakiona kizito, maana sasa hivi akikumbuka zile goli 5 zile. Yaani ni mtu sasa alokoswa na container lile zito lile. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi kipindi chetu tulikuwa tunasajili, wao wanazurula. Na nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi ujue. Mimi niliweka kambi zangu Kigamboni, watoto wa Mudi hawa wakawa wanacheka. Angalia Yanga wamefuria hao, wameweka kambi Kigamboni, wamefuria. Sisi tulikuwa na wazumu tu. Tunamzumu Max yule pale, tunazumu Aziz Ki yule pale, tunazumu Pacome yule pale, tunazumu striker hatari la kihehe. Nani bwana mdogo Mzize Kilebe. Mimi nashangaa hata nani timu ya taifa imeshindwa kumuita bwana mdogo striker hatari la kimataifa. Nyarukorole zangu lile, Mzize yule pale, tuna zoom Konkoni yule pale, tuna zoom. Afisa kuchomekea Max Nzengeli yule pale, tuna zoom. Kuna dogo mmoja anaambia mpaka sasa hivi ni beki yeye. Ana assist 5. Sasa wewe ushawahi tafuta duniani kote mpaka kwa kina Fernandes huko. Hakuna beki mwenye assist 5. Hilo liite Max Nzengeli, liite jeshi. Ah, sio Max Nzengeli. Nani? Yeah. Beki namba 2, lakini yule mwamba mpaka sasa hivi ninavyokueleza ana assist 5. Wewe ushawahi kuona wapi beki? Na tena namba 2. Bora hata angekuwa namba 5. Beki namba 2 ana assist 5. Ushawahi kuona wapi? Kwa nilikuwa na zoom naliona yeo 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 yule pale. Na kata watoto wa Mudi unaambia wamekwenda kuzurura Uturuki kule. Sasa hiyo ndiyo faida ya kuzurura na hasara ya kuzurura ndo ile pale. Mavuno ndo unaoyavuna. Ukivuna mchicha utavuna mchicha, ukivuna mahindi utavuna mahindi. Sasa wale watoto wamevuna, wamepanda mawe. Sasa sijaji mawe waga naota. Wale wamepanda mawe. Sasa yale ndo mavuno sasa.
Umesikia ripoti ya Robertinho alipoondoka amependekeza Aziz Ki Simba Sports Club wamchukue.
Yaani ametamka vile baada ya kuondoka au kabla hajaondoka? Yaani kabla ya kuondoka au alikuwa hapo hapa alipotamka hivyo?
Alipendekeza kabla hajaondoka.
Alipendekeza kabla ya kuondoka, kabla ya kuondoka. Yaani maana alipendekeza akijua bado ataendelea kuwepo. Sasa alipendekeza vile na yeye mwenyewe alishaliona kabisa kwamba hata nikitamka hivi mbele nitakapokwenda kukutana pila mabingwa, pila Gamponi, pila Gamondi, pila Argentina, na mimi sina changu. Ingawa kapewa tuzo ya kocha bora wa mwezi, lakini tukamwona anaondoka na madumu, anaondoka kwa kupanda kimbinyiko pale Mbezi. Sasa hivi unavyozungumzia Aziz Ki, mwamba huyu hapa. Hivi watoto wa Mudi wana hela kweli? Sasa hivi kama nani mwenyewe anawadai huko nani Osman nani Sako. Sako kama anawadai wenyewe. Hivi Sako mpaka kutoka kule kwao, anatoka nchi gani yule Sako yule? Senegali. Na hii si Senegali mpaka hapa kama ndege 2 hivi. Ila kwa kina Aziz Ki mpaka anakuja kutoa Tanzania hii ndege 7. Sasa kama ndege 7 kutua hivi wanaweza kumlipa yule? Wana hela? Kwa sababu unavyojua unavyomzungumzia na mtaka fulani, kwanza unaangalia klabu aliyokuwepo ina nyota. Mpaka sasa hivi Yanga ina nyota ya hadhi ya Pentagon, ikulu ya Marekani. Sasa niwaambie watoto wa Mudi,
Mzee Utopolo, hizi habari ni za kweli hizo? Za hizo?
alalala. Ndugu yangu, unajua mtu anavyozindua jezi inaitwa Golden Denifu, madhahabu anaobeba Golden Denifu, mpaka CAF anaichagua Yanga kugombea tuzo za klabu bora barani Afrika. Sasa hivi tupo kwenye top 5. Bwana, mimi na hadhi ya nyota tano, nyota tano kama Pentagon ya Marekani, ikulu ya Marekani. Kwa hiyo niwakumbusha watoto wa Mudi, Yanga tangia ianzishwe mwaka 1935. Watoto wa Mudi hawajawahi kumtaka mchezaji wa Yanga akaenda kwa watoto wa Mudi. Hiyo wakumbuke kabisa. Ukimwona mchezaji wa Yanga kaenda kwa watoto wa Mudi, basi Yanga wao wenyewe wamemtema, wasema tunakutakia kila laheri. Na akienda kule biashara wanaenda kumgudulia mbali, anakufa kiwango kwishilia mbali. Kwa hiyo sisi tukiwa tunamtaka mchezaji kutoka kwa watoto wa Mudi, faster tu. Tena hata dakika 2. Yaani kwanza wala tano hata mate, yani kitema mate ya kauki, mchezaji anakuja kwa timu mabingwa. Na ndio maana ukiangalia hata wachezaji ambao wametoka Yanga, wametenda kwa watoto wa Mudi. Waangalie mpaka sasa hivi. Wanabaki kulima miogo tu sasa hivi. Kwishilia mbali. Hiki ni chuo kaka. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Garden Michael. Ulizeni yuko wapi shehe? Ulizeni ajibu. Alikuwa Yanga. Piga magoli ya kina Fernandes yale. Amejitwisha Old Trafford. Migoli ile unaona ya kubiduka hivi. Yale muulize sasa hivi yuko wapi? Ukitoka kwenye, yani ukitoka Yanga Unaenda kwa watoto wa Mudi. Wewe jiandae kwenda kukamata jembe mtaani. Kweli atoke timu mabingwa, timu medali za CAF, alafu aende kwa watoto wa Mudi ambao tunaona Mudi mwenyewe si Mo yule. Tunaona hata ulipaji wenyewe wa mishahara tunaona mpaka aenda kakae kikao, baba, bibi, shangazi, mjomba, kikata moja tu hela itoke. Alafu aende kule unataka ile timu yenye njaa. Mpaka sasa hivi ile timu anatafutana. Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi ile timu kwanza haijulikani ni ya nani. Mpaka sasa hivi. Ingawa yule Mudi yule anazidi kuweka mabango, unaambia mwili mzima mle. Sasa hivi anajiita ng'ombe. Angalia siku ile wakati wametoka kucheza na mtu na dadake pale dhidi ya Namungo. Baada ya mechi kuisha. Pale watoto walivyoimba kwamba hatumtaki Mangungu, hatumtaki Tiegeni. Unakumbuka nani alijibu nini pale? Mangungu alisema kuanzia sasa hivi naomba hii timu mniachie mimi, nitaiongoza mimi mwenyewe. Nitaiongoza mimi mwenyewe na nitashangilia mwenyewe. Kwamba walitoa mpaka official kubarua kabisa kwamba asanteni mashabiki na wanachama. Kwanza sidhani kama ile timu ina wanachama kwanza. Ile mashabiki watupu mle. Kwamba asanteni kwa hiki kwa miezi yote ambayo tulikuwa nao, miaka tuliokuwa nayo, kwa hili mlolifanya leo kuwazomea wachezaji, naomba wenyewe mashabiki nendeni mkatafute timu zenu za mikoa, mwende mkashangilie timu, niacheni mimi. Sasa kwenye Mangungu anazungumza hivyo kwamba niacheni hii timu niongoze mimi mwenyewe na nitashangilia mimi mwenyewe. Juzi tumeona Ahmed Ally akiwa na wale mashabiki wakawa wanaimba, anasema tunaomba utuachie timu yetu. Sasa mpaka sasa hivi ile timu sijui ya kulisiwa, maana shabiki anasema tuachie timu yetu, Mangungu anasema tuachie timu yetu. Yaani mpaka sasa hivi haieleweki ile timu ya nani. Kwa hiyo hawa watoto wa Mudi kuanzia sasa hivi, kabla hoja, kama wanataka kuongea na sisi, waambieni wakalipe pesa za watu kwanza, ndio waje waongee na sisi. Kwa sababu sisi tunaongea na mtu ambaye sio daiwa. Wewe unadaiwa kama mfanyakazi wa kikoba, alafu unataka kuja kuongea na sisi, brandi kubwa kabisa hii barani Afrika inajulikana na FIFA na CAF, alafu unataka kuja uongee na why? Na ndio maana hata Ahmed mwenyewe washamshusha vyeo. Sasa hivi wanamuita msemaji wa watoto wa Mudi aka Simbilisi, hawasemi semaji la CAF. Kwa sababu unaposema semaji la CAF, hiyo klabu kwenye michuano ya CAF umebeba nini? Moja, wanajizidi kujaribia vyeo na cheo vile vile, wanajizidi kuichafua ile brandi. Alitoka nani yule? Sawadogo. Kawadai pesa, wala watoto Mudi wakamlipa. CAF huko. Sasa hivi amekuja huyu sijui Sako, sijui katafuta nini. Naye anawadai pesa. Mwisho wa siku sasa kumbe waliambiwa tangia mapema kwamba mlipeni huyo mchezaji. Mwisho wa siku tutakuja kuwafunga. Wakawa na bishwa bishi, mwisho wa siku lungu limewashukia. Na sisi tena sio kwamba waseme kwamba tunamfungia kusajili. Waipige marufuku kabisa, hata mechi za ligi zenyewe walisimamisha kabisa kwamba hakuna kucheza mpaka mlipe pesa za watu. Yaani walishinikiza kabisa kwamba hakuna kucheza kwenye mechi za kimataifa. Na jamani, si mkashangaa likienda mechi za kimataifa kucheza huko. Maana akicheza na ASEC hapo itakuwa safari ndenje. Sasa huko si ndo kafu hapo huko. Unaweza kukuta tusimuone tena Tanzania karudi hapo. Anaweza katokomea huko huko, nikabaki mimi peke yangu tu kuongoza jahazi hili. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwanza madeni aliyokuwa nayo ni mazito. Hata na nani kama kashalipa mpaka sasa hivi. Huyu nani huyu? Mtani wangu huyu nani? Mlugulu yule nani yule? Mkude Nungunungu. Mkude naye Nungunungu anadai watoto wa Mudi. Bilioni 200 anadai watoto wa Mudi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani yani wale watoto wamebebeshwa zigo, ndio maana hata wale wa mashabiki wanaamua kujitenga. Kwa sababu wanaona sasa inaweza ikaja ile ya jamani, hii klabu yetu sasa hivi hii madeni yamekuwa makubwa, kwa hiyo naomba mchange change bukubuku ili tuwalipe wachezaji wetu. Unakumbuka kama walipokuwa wanataka kujenga ule uwanja wa Bunju, yule msemaji nani alikuwaga nani kama mwanadada kale nani Babla kalichangaga bukubuku ili kwenda kukata magugu kule nani kule wapi kule ilikuwa Bunju kule. Kalitakaga kwenda kakachukua bukubuku za watu zilivyoenea kale kadada kakalala mbele. Unaona bukubuku kakasepa nazo. Sasa hii swala hili la Sako hili. Sasa nikija nikichanganya na hili la Mkude. Kwa hiyo kuanzia Mkude mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sali washtaki alishtakia hapa nani TFF. Na muomba Mkude kuanzia sasa hivi. Yaani aende kule kafu. Kule kafu anaga mpambamba kule. Ha kule nenda kesho, rudi hiyo haina. Yaani ukipeleka pale wakipitia ibara 38 mchezaji huyu itakuwa pewe pesa zake. Kifungo nywi ndio kwa alipo leo. Baba anapewa pesa zake hata sasa hivi. Kwa hiyo namwambia Gerard Mkude ndugu yangu yule kutoka mtani wangu yule kutoka Morogoro. Namuomba kuanzia sasa hivi, naomba afuatilie stahiki zake, aambatane na Sako kwenda kudai stahiki zake. Timu inakufa ile, timu inafilisika ile. Tena yule Mudi yule ambaye anachipukiaga tu kwenye matukio, akishaona watoto wale wamepewa pesa na kafu, ndio anachipuka kwenye matukio, ndio anaonekana kwenye mitandao. Lakini akiona timu inadaiwa anajificha. Na hii hapa.
Hii si imetoka juzi. Sasa unaweza ukashangaa mtu huyu Mudi cha kubanga huyu anayezidi kuwabebesha majezi makopo kwenye jezi zake. Sasa usije ukashangaa tena katokomea tena. Unaona? Kwa hawa watoto wa Mudi, level za Yanga naweza nikasema watasubiri sana. Walipe pesa za watu ndio ongee na sisi. Sio tuongee na watu wanaodaiwa kama vikoba bwana.
Walipe kwanza.
Walipe kwanza. Sisi mimi Yanga sidaiwi shehe. Mimi sasa hivi mchezaji sasa hivi ukimuuliza anakuambia kashalipiwa ada yake ya mwaka mzima. Kwa hiyo wanadaiwa wao tu kuleta kombe. Kuanzia kombe la ligi, Azam Federation au kombe la klabu bingwa. Wao wanadaiwa wachezaji. Lakini wachezaji hawaidai Yanga kwa sababu washapewa stake zao zote. Kwanza hazi wanaokaa ni ushawahi kwenda kule Magogo nani kule Kigamboni, ushawahi kwenda kule? Yaani ukiingia mle unajisikia kama uko peponi. Yaani ukitaka kujua klabu kubwa, wewe angalia kwanza hata uzinduzi wa jezi. Unaona hii timu ina hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, wakitaka kuongea na sisi kuanzia sasa hivi, waambieni wakalipe pesa za watu. Sio tuongee na watu wanaodaiwa.
Walipe kwanza tuwatafute.
Kwa sababu unajua ukiongea na mwizi na wewe mwenyewe utakuwa mwizi. Ukiongea na mtu anadaiwa na utakuwa mdaiwa. Kwa hiyo sasa hivi kwanza sasa hivi watoto wa Mudi, mimi sio level zake, waambieni wakalipe pesa za watu. Ndio waje waongee na sisi. Sio tuongee na watu wanaodaiwa. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi unajua wanasema kwamba timu ndogo hata mambo wanayofanya ni madogo. Unajua wale watoto mpaka sasa hivi ukienda hata kwenye ukurasa zao tumeona viingilio wamevishusha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unaangalia kabisa hivi yule sasa hivi alionenepa mpaka kichwa yule mnamuita nani nyinyi? Yule nani Makonde yule? Nani yule alionenepa mpaka kichwa yule? Nani? Huyu mchezaji wa Kimakonde alikuja
Mimi sijasema kusema.
Miki ana jina jepesi kama mgogo bwana. Sasa hivi anatembea kama bata mzinga, na ndio maana siku ile hata alivyotolewa yule nani yule wanamuita mkandaji yule. Unaona alivyoingia yeye, yani pale sasa umemtoa kuku kaingiza bata, biashara ikawa imeshafia pale. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba hivi ukamwangalie yule mkandaji wanamuita nani? Wanamuita Dennis, ana jina jepesi kama mgogo. Kwa shilingi 10,000? Never. Ndio maana mashabiki wakasema hatuji. Na kweli ukiangalia kwenye akaunti yao mashabiki wana comment wanasema hatuji. Sasa hivi shilingi 10,000 uende ukamwangalie huyo Makonde huyo, uende ukamwangalie kwa shilingi 10,000.